Name.
Katika jina la Yesu.
As you are standing,
Wakati ukiwa umesimama,
let's read Psalm 103 verse 20.
ngoja nisome Zaburi ya 103 mstari wa 20.
Psalms 103 verse 20.
Zaburi ya 103 mstari wa 20.
Let me tell you something.
Ngoja nikuambie jambo.
You have to make it happen before it will happen.
Lazima usababishe mambo yatokee kabla hayajatokea.
Nothing just happened by itself.
Vitu havitokei hewani.
You must make it to happen
Lazima usababishe vitokee kabla havijatokea.
before it will happen. It is true.
Ni kweli Mungu anatupenda.
God loves us. It is true.
Ni kweli ametuita.
He has called us. But when you are sinking,
Lakini unapozama hatafanya chochote
He won't do anything until you request Him to do something.
mpaka upige kelele afanye.
Peter was told to come,
Petro aliambiwa njoo,
and Peter started walking on the water.
na Petro akaanza kutembea juu ya maji.
Now he started sinking.
Na alipoanza kuzama, Yesu alikuwa anamwangalia akizama.
Jesus was looking at him. He didn't do anything until Peter called.
Hakufanya chochote mpaka Peter alipoita,
Then Jesus came to rescue him.
ndipo Yesu akaja kumuokoa.
So the Bible says, those that call upon the name of the Lord
Kwa Biblia inasema kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa.
shall be saved. So I want you to understand tonight that if you don't activate the operations of the angels,
Kwa nataka uelewe jioni ya leo, wewe usiposababisha utendaji wa malaika hawatatenda chochote.
they will not go to work. So tonight, we are activating them.
Kwa jioni ya leo tunaachia malaika watende kazi.
Why?
Kwa nini?
Let's read that scripture, verse 20.
Tusome ile andiko mstari wa 20.
1, 2, read in Kiswahili.
1, 2, 3, tusome kwa Kiswahili.
One more time, read it very loud.
Tusome tena, muhimidini Bwana.
The Bible says they excel in strength.
Biblia inasema utenda kwa uhodari.
They excel in strength.
Utenda kazi kwa uhodari.
In my understanding of this word,
Ufahamu wangu wa hili neno,
to excel in strength means
kutenda kwa uhodari
they operate above any human strength.
manake wanatenda kwa kiwango cha juu kuliko uwezo wa kibinadamu.
They do wonders.
Wanafanya maajabu.
And that is where we need them here.
Na ndio maana tunawahitaji hapa.
Because the angels of the Lord, they do wonders.
Kwa sababu malaika wa Bwana hufanya maajabu.
A child of God that is working with the angels of God can never fail.
Mtoto wa Mungu anayetenda na malaika hawezi kushindwa.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
Because they excel in strength.
Kwa sababu hutenda kwa uhodari mkubwa.
So you are going to pray this prayer.
Kwa hiyo utaenda kuomba maombi haya.
Ye angels of God, manifest your excelling strength tonight.
Enyi malaika wa Mungu, dhihirisheni uhodari wenu, nguvu zenu kwenye maisha yangu.
Manifest your excelling strength this week.
Dhihirisheni nguvu zenu za uhodari wiki hii.
I don't want to remain the same.
Sitaki kubaki kama nilivyokuwa.
Open your heart and begin to pray that prayer in the name of Jesus Christ.
Fungua kinywa chako, anza kuomba. Malaika, dhihirisheni, dhihirisheni uhodari wenu kwangu, dhihirisheni nguvu zenu kwangu.
Pray that prayer in the name of Jesus Christ.
Sitaki kubaki kama nilivyokuwa. Dhihirisheni, dhihirisheni, dhihirisheni uweza wenu, dhihirisheni nguvu zenu, dhihirisheni uhodari wenu, dhihirisheni, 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 dhihirisheni uweza wenu. Malaika wa Bwana, ingieni kazini. Nyie ambaye ni roho mtumikao, ingieni kazini, mdhihirishe uweza wenu, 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 mdhihirishe nguvu zenu, nguvu zenu kuu kuliko za uweza wa wanadamu.
Riba gatule bagayasa.
Dhihirisheni nguvu zenu, dhihirisheni nguvu zenu, dhihirisheni nguvu zenu.
Andolobosaya.
Malaika wa Bwana mtendao kwa uhodari, Wa Bwana mwingiao kwa uhodari, mlio hodari sana, mtendao neno la Bwana, tendeni neno la Bwana kwenye maisha yangu wiki hii, tendeni neno la Bwana kwenye maisha ya watu wa wiki hii, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, tendeni wiki hii, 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 tendeni wiki hii. Malaika wa Bwana, tendeni wiki hii, tendeni wiki hii, tendeni wiki hii, tendeni wiki hii. Malaika wa Bwana, tendeni wiki hii. Malaika wa Bwana, tendeni kwa uhodari, tendeni kwa uhodari.
Thank you, Father.
Asante Baba,
In Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu sema amen.
Somebody say amen. I say, say it loud, amen. Give Jesus a big clap, hallelujah.
Amen. Mpe Yesu makofi.
You might be seated.
Tunaweza kuketi.
We are still continuing on that prayer point.
Bado tunaendelea na hiyo maombi.
Psalm 35.
Zaburi ya 35.
I want you to see how they operate.
Nataka uone vile ambavyo wanatenda kazi.
I want you to see what they do.
Nataka uone vile ambavyo hufanya.
And this will increase your anticipation,
Na hii itaongeza matarajio yako,
because there is no need of you coming here with sickness and go back with it.
kwa sababu kwa kweli hakuna sababu ya kuja hapa na ugonjwa na urudi nao.
I was telling our church on Sunday,
Nilikuwa nawaambia Wakristo wenzangu kanisani Jumapili,
I said there are two types of sickness.
nikawa nawaambia kuna aina mbili za magonjwa.
There's a sickness that you know.
Kuna magonjwa unayoyajua,
Blood pressure, this one, eye problem, back problem, neck problem, you know it.
shinikizo la damu, maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo, hayo unayajua.
When you know it, it is easier to deal with it.
Unapoyajua inakuwa ni rahisi kuyashughulikia.
You go to the hospital and they will help you.
Unaenda hospitali na watakusaidia.
But there are some problems you don't know.
Lakini kuna magonjwa mengine huyajui.
There are some sicknesses you don't know that they are there.
Kuna magonjwa hata hujui kama yapo.
Haven't you heard about somebody that is looking good, playing today and talking in the night, just die?
Hujawahi kuona mtu yuko vizuri, anaongea vizuri, usiku amekufa.
So it will be an abomination
Itakuwa ni kama chukizo
for you to be here this week
kwa wewe kuwa hapa juma hili
with big load that you brought here.
na mzigo wako uko mkubwa uliokuja nao,
Then you carry it on your head and you go back to your house.
alafu karudi tena na huo mzigo nyumbani kwako.
It's an abomination.
Kwa kweli ni chukizo, ni hasara.
Because the Bible says something powerful.
Lakini neno la Mungu linasema jambo la nguvu sana.
It said, in the presence of the Lord,
Biblia inasema mbele za Bwana,
in the presence of the Lord is fullness of joy.
mbele za Bwana kuna furaha tele.
It means when you go to the presence of God without joy,
Ina maana unapoenda mbele za Mungu bila furaha,
with your load of sickness and diseases,
ukiwa na mzigo ya mkini wa magonjwa na maradhi, mzigo wa matatizo, unapoenda mbele zake,
with your load of problems, when you go to his presence, what you get there is joy.
unachokipata pale, unachokivuna ni furaha.
There is something called spiritual exchange.
Kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya kiroho.
The spiritual exchange, the one that you carry, you leave it there and you carry his own.
Mabadiliko ya kiroho. Kile unachobeba unaacha, alafu unabeba wa kwake.
That is why Jesus said, come to me, O ye that labor and heavy laden.
Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Take my yoke. My yoke is better than yours.
na wenye kulemewa na mizigo, bebeni nira yangu maana ni nyepesi.
Are you hearing me now? So even if you are being oppressed by demons,
Unanisikia? Kwa hiyo hata kama umekuwa ukishinikizwa na ukandamizwa na kuonewa na shetani,
by witchcraft operations, witchcraft.
au labda unateswa na nguvu za kichawi, unanisikia?
Are you hearing me now? By the time you leave here, you should go home free rejoicing.
Utakapoondoka hapa, lazima uende ukiwa huru, umejaa furaha.
Lift up your right hand and say, I will go home free rejoicing.
Inua mkono wako wa kulia, sema nitarudi nyumbani nimejaa furaha.
Psalm 35.
Zaburi ya 35.
We're going to do a long reading from here,
Tutaenda kusoma mistari mingi kidogo,
but you are going to read verse 5 and 6.
lakini utasoma mstari wa 5 na wa 6.
But I want you to listen carefully.
Lakini ningependa usikilize kwa makini
Are you ready? First, from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Plead my cause, O Lord, with them that strive with me. Fight against them that fight against me.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Read it again.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Now listen, verse 2. Take hold of shield and buckler and stand up for my help.
Mstari wa pili. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Draw out, verse 3. Draw out also the spear and stop the way against them that persecute me. Say unto my soul, I am thy salvation.
Utoe na mkuki, wapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Verse 4. Let them be confounded that put to shame.
Mstari wa 4.
So let them be confounded and put to shame that seek after my soul. Let them be turned back and brought to confusion that defies my heart.
Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya.
Hallelujah. Now everybody, verse 5.
Sasa wote mstari wa 5.
Are you ready? Verse 5.
Uko tayari mstari wa 5?
1, 2, read.
1, 2, 3 tusome. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Verse 6.
Mstari wa 6, 1, 2, 3. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you go up a little bit,
Kama ukirudi nyuma kidogo,
if you go up from verse 1 and 2 and 3,
ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu,
you find out that the way this is written
utagundua vile ilivyoandikwa.
is that let God himself take the spear, take the sword, and be fighting for you.
Utaona ni kama vile anasema Mungu achukue upanga na akupiganie.
Let me disappoint you.
Ngoja labda nikukwaze kidogo.
Jehovah will not fight for you.
Mungu hatashuka aje awapige wapinzani wako.
God will not take a spear because of you.
Mungu hatachukua upanga kwa ajili yako.
Those that take spears are his angels.
Wale wanaochukua upanga ni malaika.
The Bible says, if God is for us, who then can be against us?
Biblia inasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume nasi?
What the meaning of that scripture?
Hii andiko ina maana gani?
Because God is with me, his angels will fight for me.
Kwa sababu Mungu yuko na mimi, malaika zake watanipigania mimi.
The Christians do not understand the operations of the angels.
Malaika wengi hawajui utendaji wa malaika.
I said the Christians, they do not understand the operations of the angels.
Wakristo wengi hawajui utendaji wa kazi wa malaika.
And that is why they are suffering all the time.
Na ndio maana mara nyingi wanateseka.
You are calling upon God to help you.
Wakati mwingine unamuita Mungu akusaidie, Mungu nisaidie, kumbe sivyo.
You say, God, help me. No. God has released his angels.
Mungu ameshawaachia malaika wako na wewe.
That is why he said, they are ministering spirits,
Ndio maana akasema wao ni roho watumikao,
those that they have been assigned to them that shall inherit salvation.
ambao wamepewa kazi au jukumu la kuwatumikia warithi wa wokovu.
Hebrews chapter 1 verse 14.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14.
If truly you have inherited salvation,
Kama kweli wewe ni mrithi wa wokovu,
you don't need God to come and do anything for you.
wala huhitaji kumsumbua Mungu, unao malaika.
God has given you his angels.
Amekupa malaika zake wakutumikie.
And that is why the devil said,
Ndio maana shetani akasema, akamwambia Yesu,
to Jesus, haven't he promised you
kwani ukuahidi?
that he will give his angel charge over you?
Akamwambia Yesu, kwani haijaandikwa kwamba atakuagizia malaika wakulinde?
It's the angels of God that stand for the children of God.
Malaika wa Bwana ambao wanasimama kwa ajili ya watoto wa Mungu ni malaika wa Bwana
It's the angels of God that show you the way that you should go.
ambao hukuonyesha njia ya kuendea.
It's the angels of God that will cause you to excel.
Ni malaika wa Bwana ambao watakufanya ushinde vita.
It's the angels of God that will call you to conquer the battle.
Ni malaika wa Bwana ambao watakufanya uwapige maadui zako.
What you Need is that let the angels of the Lord, let them rise up on my behalf.
Unachohitaji ni kuachia malaika waende kazini, waende kupigana kwa niaba yako.
Let the angels of the Lord rise up on my behalf to fight my battle.
Malaika wa Bwana wasimame kwa niaba yangu, wapigane vita vyangu, wapigane vita vyangu.
To fight my battle. Chase away witches and wizards.
Wachawi na waganga wawakimbize, wawaangamize,
Chase them away. Destroy them. Put them into confusion.
wawachanganye,
Because I am a child of God.
kwa sababu moja tu, mimi ni mtoto wa Mungu.
The Bible says, John chapter 1 verse 12.
Biblia inasema Yohana 1:12,
For as many as received him, he gave them power.
wale wote waliompokea aliwapa uwezo.
If you have received Jesus Christ, you have power.
Kama umempokea Yesu, una uwezo, uwezo wa kufungua, uwezo wa kufungua, uwezo wa kufunga,
Power to open. Power to open. Power to close. By the activations of the angels of God.
uwezo wa kuachia malaika.
Rise on your feet now.
Simama kwa miguu yako sasa.
Now you know what you are going to pray now.
Sasa unajua unaachia nini?
There are things that are troubling your life.
Kuna vitu ambavyo vinasumbua maisha yako.
There are things that are chasing after you.
Kuna vitu ambavyo vinakutesa.
The Bible says, verse 5,
Biblia inasema mstari wa 5
let all of them be as chaff before the wind.
kwamba wote wavurugwe.
The sickness that is disturbing you,
Magonjwa yanayokusumbua,
that recurring problems,
yale matatizo yanayorudia mara kwa mara, wale wachawi na waganga,
those witches and wizards, that pain in your life,
yale maumivu kwenye maisha yako, ile kansa kwenye damu yako, mwili wako, haijalishi unateswa na nini.
that cancer in your body, it doesn't matter what you are suffering from. The Bible says, let all of them be as chaff before the wind,
Biblia inasema zote ziwe kama makapi mbele ya upepo,
and let the angels of the Lord chase them.
na malaika wa Bwana wawafukuzie.
You are going to decree anything that is tormenting my life,
Utakwenda kutamka kila kitu kinachosumbua maisha yangu, ninaachia malaika wangu wawafukuze.
I release my angels to chase them. Are you ready?
Uko tayari?
I say, are you ready?
Uko tayari?
Say in the name of Jesus Christ.
Sema katika jina la Yesu.
I can't hear you. Say in the name of Jesus Christ.
Sijakusikia. Sema katika jina la Yesu Kristo.
Anything that is tormenting my life,
Kila kitu kinachotaabisha maisha yangu,
anyone that is oppressing my life,
yeyote ambaye ananyanyasa na kuonea maisha yangu,
be it demonic operations,
iwe ni mapepo,
be it sicknesses and diseases,
iwe maradhi na magonjwa,
be it any curses,
iwe laana yoyote,
I release the angels of God
ninaachia malaika wa Bwana
to turn you as chaff in front of the wind.
wawafanye kuwa makapi mbele ya upepo.
And let the angels of the Lord blow you away.
Malaika wa Bwana wawaangushe chini.
Open your mouth and begin to pray that prayer in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako, achia malaika, achia malaika, achia malaika kwa maneno ya kinywa chako. Achia malaika kwa ujasiri mkubwa. Achia malaika kwenye huduma yako. Achia malaika kwenye nyumba yako. Achia malaika kwenye miradi yako. Achia malaika kwa watoto wako. Oh, magonjwa kwa watoto wako yakawe makapi. Oh, wanaovuruga huduma yako akawe makapi. Malaika waende kwenye huduma yangu. Malaika waende kwenye huduma yangu. Malaika waende nyumbani kwangu. Malaika waende, waende. Malaika waende, waende.
Yes, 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 yes.
Waende kwenye biashara yako.
Make a decree, make a decree, make a decree.
Malaika waende, waende. Malaika waende, waende. Malaika waende, waende. Malaika waende. Malaika waende. Malaika waende. Oh, shetebaha. Rende bahanda. Malaika wanaenda. Malaika wanaenda mpaka kwenye nyumba yako, mpaka kwenye ofisi yako. Malaika wanaenda kuharibu wale wachawi waliokuwa wanavuruga wateja wako. Malaika wanaenda kuwashughulikia magonjwa kwa watoto wako. Oh, wanaenda kuvunja ile laana, laana kwenye kazi ya mikono yako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Somebody say like, amen.
Amen.
I want to hear a living amen.
Amen.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Are you ready to fight?
Uko tayari kupigana?
Let's read verse 6.
Tusome mstari wa 6.
1, 2, read.
1, 2, 3, soma. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
You know why?
Unajua kwa nini?
They are chasing after you.
Wanakukimbiza, wanaendelea kukufukuzia.
They are chasing after you. You are now making a decree that let there be darkness on their way.
Kwa sasa unatamka kwamba kule wanakopitia pawe giza,
When there is darkness, when there is darkness, they begin to tapa tapa.
pawe na giza. Pakiwa na giza, wataanza kuteleza na kuanguka, wataanza kukutafuta wakuone.
They will begin to look for you. Not only that, he said, let their road be slippery.
Sio tu hilo, anasema na njia yao iwe utelezi,
Now they cannot see anymore.
manake hawaoni,
Now their road is slippery.
na wakikufuata wanateleza, wanaanguka.
They are falling down. Your enemies will fall down.
Kwa maadui zangu wataanguka, maadui zetu wanaanguka, maadui zangu wanaanguka kwa jina la Yesu.
Your enemies will fall down. Your enemies will fall down. In the name of Jesus. And finally, he said, and let the angels of the Lord persecute them.
Na mwisho, na anasema na malaika wa Bwana wawaangushe, wawafuatie.
Pursue them, sorry. I mean, you know, they got enough problem already. They have enough problem.
Tayari wana matatizo sana.
First, they can't see anymore.
Kwanza hawaoni,
They are looking for you.
wanakutafuta hawakuoni.
Then number two, the road that they are taking is slippery.
Nambari ya pili, barabara zao zote zinateleza, wanaanguka, wanaanguka.
They are falling down. They are falling down. Now, the word of God says, that is not enough.
Alafu neno la Mungu linasema haitoshi,
Let the angels of the Lord pursue them.
malaika wa Bwana wafuatilie.
Do you know the Hebrew word to pursue?
Unajua maana ya kufuatilia?
That word to pursue, it means let the angels of the Lord trample on them where they are on the ground.
Maana ya neno kufuatilia, maana yake malaika wapite juu yao wakanyage.
Let them be trampled upon.
Malaika wakanyage juu ya matatizo, watakanyage juu yao.
Let them be trampled upon. Are you ready right now?
Uko tayari?
Say, all of them that are chasing after my destiny,
Sema wale wote wanaokimbiza hatima yangu,
your road is darkness.
njia zenu zimekuwa giza,
Your way is slippery.
njia zenu zimekuwa utelezi.
The angels of God trampling on you.
Malaika wa Bwana wanawakanyaga.
Begin to trample on them right now.
Anza kuwakanyaga, anza kuwakanyaga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Begin to trample on them right now. In the name of Jesus. Trample, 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 trample.
Kila adui anayenifuatilia, kila adui anayefuatilia hatima yangu, kila adui anayefuatilia hatima ya familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo, naachia giza kwenye njia zenu, naachia giza kwenye njia zenu, naachia giza kwenye mapito yenu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yakaba sotea.
Njia zenu zote kuanzia sasa ziwe utelezi, ziwe utelezi kwa jina la Yesu, ziwe utelezi. Na malaika wanaofuatilia, malaika wanaokanyaga, malaika wanaokanyaga, malaika wanaoangamiza kwa jina la Yesu. Maadui zangu wote, malaika wanaokanyaga, malaika wanaofuatilia, malaika wa vita, malaika wenye upanga wanaofuatilia, wanaokanyaga, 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 wanaofuatilia, wanaokanyaga.
Rokokokotoberianda. Rekelelelelelelelianda. Rabagabateria la prokotorianda. Ay, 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 ay.
Hey, shatarabase.
Yes.
Ye.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu sema amen.
Somebody say like, amen. They are on the floor.
Wako chini.
Your enemies are on the floor.
Maadui zako wako chini.
The witches and wizards are on the floor.
Wachawi na waganga wako chini.
Sickness is on the floor.
Magonjwa yako chini.
Those that are chasing you, they are on the floor.
Wale waliokuwa wanatukimbiza wako chini.
They are finished in Jesus' name.
Wamekwisha. Katika jina la Yesu.
If you believe, you say amen.
Kama unaamini sema amen.
Ebu piga makofi.
Put your hand together for Jesus.
You might be seated.
Tunaweza kuketi.
Finally, on that prayer point,
Mwisho kwenye ombi hilo, dondo hiyo ya maombi,
Acts chapter 5.
Matendo ya Mitume sura ya 5.
Acts chapter 5.
Matendo ya Mitume sura ya 5.
And we're going to read verse 19. That's what we need.
Tutasoma ule mstari wa 19, ndio tunaohitaji.
But before we read that, let's read verse 18 first.
Lakini kabla hatujasoma tusome wa 18 kwanza.
Verse 18.
Mstari wa 18.
The Bible says,
Biblia inasema
and they lay hands on the apostles and put them in a common prison.
wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
So, gereza. Gereza kawaida.
Common.
Common prison.
Gereza la kawaida.
Yes.
Okay.
There are different type of prisons.
Kuna aina tofauti za magereza.
Are you hearing me now?
Umesikia?
The Bible says they were put in a common prison.
Biblia inasema waliwekwa kwenye gereza la kawaida, sio kama lile Paulo na Sila walilowekwa.
Yes.
Ili la tofauti kidogo.
A common one.
Waliweka kwenye ile, walimweka maabusu.
Where there are other people.
Where?
Where there are other prisoners.
Ambao maabusu wengine walikuwa wanakaa.
That is what it's called common prison.
Inaitwa gereza la kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say common prison.
Sema magereza ya kawaida.
Say common prison.
Sema gereza maabusu ya kawaida.
Many Christians have been put in a common prison.
Walokole wengi wako maabusu.
Mahabusu kawaida. Are you hearing me now? So many, many Christians have been put in a common prison.
Okay. Wakristo wengi wako kwenye gereza, lakini gereza la kawaida. Maana kuna gereza ya ngazi mbalimbali. Labda kuna gereza ya wauaji, gereza walioiba kuku, walikuwa kwenye gereza la kawaida. Sawa sawa.
Are you following me now? Say common prison.
Sema gereza la kawaida. Lakini Biblia ya Kiswahili imesema gereza, sio? Okay.
But we are rekebishing you Kiswahili Bible.
Biblia ya Kiingereza imesema gereza la kawaida.
Na ukiangalia, speak English. Ukiangalia
And if you look there clearly,
the Biblia ya kwanza kabla hawa walioandika hii
the first interpretation
ilisema common prison kwa sababu iko sababu ya, ina sababu yake.
ilikuwa ina sababu ya kusema gereza la kawaida, maana kuna magereza yasiyo ya kawaida.
Ukisema gereza, maana yake gereza, gereza aina gani?
If you say prison, there are different types of prisons anyway.
Now let me explain that.
Ngoja nielezee kidogo.
When you say common prison,
Unaposema gereza la kawaida, gereza la kawaida
a common prison is a prison that others are in.
ni gereza ambalo wengine wapo.
There are two types of people in this world.
Kuna watu wa aina mbili hapa duniani.
Those who believe in Jesus Christ and those that do not believe in Jesus Christ.
Wale wanaomwamini Yesu na wale ambao hawamwamini Yesu.
I said there are two types of people in this world.
Kuna watu wa aina mbili hapa duniani.
Those that are children of God,
Wale ambao ni watoto wa Mungu
and those that are creature of God.
na wale ambao wameumbwa tu na Mungu.
Are we following me now?
Unanifuata?
So those that are creatures of God,
Wale ambao ni viumbe wa Mungu
that do not believe in Jesus Christ, they too, they go to prison.
ambao hawamwamini Yesu Kristo, nao pia huendaga gerezani.
Prison of poverty.
Huenda kwenye vifungo vya umaskini, gereza la magonjwa, gereza la maradhi, gereza la kutokwenda mbele kimaisha, gereza la matatizo ya kifamilia, na wao wana magereza yao.
Prison of sicknesses. Prison of diseases. Prison of stagnation. Prison of family problem. They are in prison. Now, there are these children of God.
Sasa kuna hao watoto wa Mungu.
According to Zechariah chapter 9,
Kulingana na Zakaria sura ya 9
verse 11
mstari wa 11
and 12, the Father was speaking to Jesus Christ.
na wa 12, Baba alikuwa anaongea na Yesu na akamwambia, kwa wewe pia,
And he said to him, as for you also, by the blood of your covenant,
kwa damu ya agano lako
I have sent forth thy prisoners
nimewatoa wafungwa wako
from the pit where there is no water.
kutoka kwenye shimo lisilo na maji.
Zechariah chapter 9, verse 11. Let's read together, everybody.
Zakaria 9:11, tusome pamoja.
Are you ready? One to read.
1, 2, 3, soma.
Can you listen to what you have read?
Umesikiliza ulichokisoma?
One more time, read it carefully.
Tusome tena. 1, 2, 3, soma.
1, 2, read. Amewatoa wafungwa wa nani?
Wafungwa wa nani? The prisoner of who?
Wafungwa wake.
Is prisoners.
Wake.
Is prison. Kwa hiyo ni wake lakini wafungwa.
Are you hearing me now?
Unasikia?
God the Father was speaking to Jesus here
Mungu Baba anaongea na Yesu hapa.
because he's the one that shed his blood
Kwa sababu Yesu ndiye aliyemwaga damu
to redeem you and I.
ili akukomboe wewe na mimi.
Jesus has not taken anybody prisoners. Jesus has not taken anybody prisoners.
Yesu hajamchukua mtu yeyote kuwa mfungwa, hajamfanya mtu yeyote.
He doesn't have any prison hall.
Yesu hana gereza kabisa.
Why the Bible says your own prisoners?
Lakini kwa nini Biblia inasema wafungwa wako?
It means you that you are saved,
Ina maana wewe uliyeokoka,
you that has fulfilled John chapter 1 verse 12,
wewe ambao umeikubali Yohana 1:12,
you can still be in prison.
bado unaweza ukawa kwenye vifungo
Common prison for that matter.
vya kawaida.
So the Bible says these people are put in a common prison,
Kwa Biblia inasema hao watu waliwekwa kwenye magereza ya kawaida,
but they are children of God.
lakini ni watoto wa Mungu.
Who are these apostles?
Hawa mitume ni kina nani?
They are apostles of Jesus Christ.
Ni mitume wa Yesu Kristo.
How do they take them? How do they take them?
Wamewachukuaje?
They took them and put them in prison.
Wamewachukua na kuwaweka gerezani.
Sometimes you are in prison.
Wakati mwingine tunakuwa gerezani, maisha yetu yanakuwa gerezani.
Your life is in prison. That does not mean you are backslided.
Haimaanishi umemwacha Yesu,
That does not mean you are not born again anymore.
haimaanishi hujaokoka,
You are just experiencing common prison like others.
lakini uko kwenye magereza ya kawaida kama wengine.
Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Oh, hallelujah. Now the Bible says here, now look at verse 19.
Sasa neno la Mungu linasema hapa, angalia ule mstari wa 19.
But the angel of the Lord by night opened the prison door and brought them forth and said,
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema,
a child of God
mtoto wa Mungu
can be put in prison.
anaweza akawekwa gerezani na si dhambi.
It is not a sin. Are you hearing me now?
Unanisikia?
Because many of you are in prison.
Kwa sababu wengi wetu tuko gerezani,
Many of you that are watching me over there, you are in prison.
na kuna mwingine ananitazama yuko gerezani.
You can be in prison.
Unaweza ukawa gerezani, si dhambi.
It's not a sin. The sin comes when you remain in prison forever.
Dhambi inakuja unapokaa gerezani maisha.
Then you are sinning.
Hapo hiyo ni dhambi.
Then you have not understood what Jesus has done for you.
Maana hujaelewa Yesu alichokufanyia.
And he told them in Zechariah chapter 9,
Na akawaambia katika Zakaria sura ya 9 mstari wa 12, akawaambia,
verse 12. And he said to them, turn to your stronghold.
igeukieni ngome yenu,
Turn to your stronghold.
igeukieni ngome,
You prisoners of hope.
ninyi wafungwa wa tumaini.
You are a prisoner, but you are a prisoner of hope.
Ni mfungwa, lakini mfungwa mwenye matumaini.
What is the meaning of that?
Hii ina maana gani?
You are a prisoner that will be there temporarily.
Maana yake ni mfungwa, lakini uko hapo kwa muda tu, ukitaka unatoka.
You are a prisoner that will be there temporarily.
Ni mfungwa ambao uko hapo kwenye hilo gereza kwa muda,
You are not going to be there forever and ever.
hautakuwa pale milele.
But you have to turn to your stronghold.
Lakini ili utoke lazima uigeukie ngome yako.
The angels of the Lord went into the prison, opened the prison, and brought them out.
Malaika wa Bwana wakaenda gerezani, wakafungua gereza na wakawatoa gerezani.
This week, it doesn't matter the type of prison that they have put you.
Wiki hii haijalishi gereza ulilowekwa, malaika wa Jehova watakuja kukutoa, kunitoa, kukutoa.
The angels of the Lord, they are coming down to take you out, to take you out, to take you out. And when they take you out, they take you out to do exploits.
Na atakapokutoa, wanakutoa ili ukatende mambo makubwa.
I wish somebody understand what I'm talking about.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
They take you out to do exploits.
Wanakutoa ili ukatende mambo makubwa.
That thing that they refuse you that you should not do.
Kile ambacho walisema hautafanya,
That Business that they say you can't make it.
Ile biashara waliosema hutafanikiwa.
That promotion that they say you cannot get.
Kile cheo ambacho walisema hutakaa ukione.
They put you in prison.
Wakakuweka kwenye kifungo.
When the angels of God come, they open the prison door and they bring you out and set you.
Malaika wa Bwana wanafungua hilo lango la gereza na wanakutoa na kukwambia endelea, inuka kwa miguu yako kila mmoja, inuka kwa miguu yako kila mmoja.
Continue. Rise on your feet, everyone. Rise on your feet, everyone. Finally tonight,
Jioni ya leo mwisho wake, mwisho jioni ya leo unaenda kufanya matamko.
finally tonight, you are going to make a decree. I refuse to remain in prison.
Nakataa kudumu gerezani.
I refuse to remain in prison.
Nakataa kubaki gerezani.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
The angels of the Lord, they have broken the prison door.
Malaika wa Bwana wanavunja malango ya gereza.
And I am coming out.
Na mimi ninatoka.
I am coming out.
Na mimi ninatoka.
Not just coming out. Not just coming out.
Sio tu ninatoka.
I'm coming out for exploits.
Ninatoka nikafanye mambo makubwa.
I will be better than yesterday.
Nitakuwa bora kuliko jana.
I will be better than yesterday.
Nitakuwa bora kuliko jana.
Open your heart and begin to pray that prayer in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako mtu mmoja, omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wanaachiwa kuja kufungua gereza nililowekwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, yes, so pass.
Gereza linafunguliwa. Gereza linafunguliwa. Gereza linafunguliwa katika jina la Yesu. Gereza ambalo nimewekwa, gereza ambalo hatima yangu imewekwa, gereza ambalo huduma yangu imewekwa, gereza ambalo familia yangu imewekwa, malaika wanafungua.
Yes, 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 yes.
Malaika wanafungua kwa jina la Yesu. Mbele ya walinzi wa giza, malaika wanafungua kwa jina la Yesu.
Rabosaha. Rabosaha. Yes, yes, yes.
Malaika wanafungua, malaika wanafungua, malaika wanafungua. Na ninatoka, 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 ninatoka kwenda kufanya mambo makuu. Ninatoka, ninatoka kwenda kufanya mambo makubwa. Ninatoka, ninatoka kwenda kufanya mambo bora zaidi. Ninatoka, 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 ninatoka.
Aya sopeketeri andalaha. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu sema amen.
Don't forget, they put you in a common prison.
Usisahau walikuweka kwenye gereza la kawaida.
Common prison means the prison where other people are, other people that are not born again, other people that they do not have Jesus in their life. And you too, you are there rubbing your body with them.
Gereza ambalo hata watu hawajaokoka wapo, na wewe una shida kama za kwao. Yaani mnapitia mateso ya kufanana, manake mko kwenye gereza la kawaida.
But you are coming out tonight.
Lakini umetoka jioni ya leo.
I say you are coming out tonight.
Nasema unatoka jioni ya leo.
I say you are coming out tonight.
Ninatoka jioni ya leo.
Now, when you come out, what are you supposed to do?
Unapotoka unapaswa ufanye nini?
That which they deny you of
Kile ambacho walikuambia kitawezekana kwako,
is the same thing that you should do.
hicho ndio unaenda kufanya kwanza.
They took these apostles because they were preaching the word of God.
Waliwachukua mitume kwa sababu walikuwa wanahubiri neno la Yesu, wakaweka kwenye gereza la kawaida.
They put them in common prison. The angels of God came,
Malaika wakaja,
break the door, put them out, and said, look at verse 20.
wakafungua gereza, wakawatoa, kawaambia, angalia mstari wa 20, akawaambia enendeni,
And said, go, stand and speak in the temple to the people all the word of life.
enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nenda kafanye walichowakataza.
Go and do what they refuse you.
Kafanye kilichosababisha wakaweka gerezani.
It means go and do exploits.
Nenda kafanye zaidi.
Go and do exploits.
Kafanye zaidi.
Are you ready tonight?
Uko tayari leo?
Lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kuume.
Say, in the name of Jesus Christ.
Sema katika jina la Yesu.
No, you are not ready.
Bado hujawa tayari.
Sema in Kiswahili basi.
Say in Swahili.
Say, in the mighty name of Jesus Christ,
Sema katika jina la Yesu.
I am coming out of prison.
Ninatoka kwenye gereza.
This common prison,
Hii gereza la kawaida.
I have come out
Nimetoka.
to do exploits.
Nienda kufanya makubwa.
This week,
Juma hili
I receive anointing for exploits.
Ninapokea upako wa mambo makubwa.
Pray that prayer for yourself in the name of Jesus Christ.
Omba katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Lord, I receive.